Sikia tunaenda kufanya ibada ya hija, ni kwamba ni jambo kongwe la zamani la kuadhimishwa Allah. Hapa ardhini kuna Alkaaba na mbinguni kuna nyumba inaitwa Baitul Maamur, iko mbinguni huko, wanatufu malaika kila siku, wanatufu malaika 70,000. Wakiondoka ndo wameondoka, hawarudi tena mpaka itakuja kiyama. 70,000 kila siku wanatufu. Kama sisi mara moja katika umri wa mtu ndo anaenda pale, na malaika anakwenda kufanya huko mara moja katika umri wao. Ni maeneo makongwe kayaandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kuna mambo mengine ya kufanyika, watu huwa wanapewa maagizo. Miongoni mwayo ni kwamba ukimaliza manasik unachinja mnyama au wanyama, na nyama yake inakuwa ni sadaka. We mwenyewe unakula, alafu unatoa sadaka kwa maskini chengine kilichobaki, kama aya zilivyosema, fakulu minha, kuleni katika wanyama mnaochinja, wa at'imul ba'is alfaqir, na chengine muwape watu maskini wenye maisha magumu, mafakiri. Sisi ambao hatujaenda Maka tunaiadhimisha hiyo siku na tunafanya amali hiyo ya kuchinja katika miji yetu. Na sunna ni tukiondoka hapa katika sala ya Idi, yule ambaye kaweka mnyama wake wa kuchinja anaenda kuchinja, baadaye anafanya mwenyewe kitoweo nyumbani, na chengine anatoa sadaka kwa watu wake masikini. Ni siku ya Idi, kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na furaha, awe na furaha kwa sababu kilichotendeka katika siku 10 hizi kuanzia mwezi mosi mpaka hii leo ni kitu cha kufanya kumsabihi na kumtukuza Allah. Fadhila za Allah leo huwa watu wamesamehewa makosa yao, neema nyingi kwa upande wa kiroho wanakuwa wamepata. Kwa hiyo furaha ya leo ni kule kwa wale waliojituma kufanya ibada, zile neema za Allah walizozipata leo wanakuwa wako katika mazingira ya kuwafanya wawe na furaha. Furaha ya wazi ya nje ni kwamba mtu anatakiwa ale vizuri. Kama hivyo tunachinja, tunakula vitoweo, tunapika vyakula vya tunu, tunavaa nguo vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumezoea mazoea yetu ya kimaisha, inakuwa ni ngumu kwa watu wa siku hizi kufanya mambo yake huku akiwa anamtaja Allah. Lakini angalau kila baada ya sala ya faradhi mtu awe analeta zile tahlil kwa ajili ya kumwadhimisha Allah, na ni sunna kufanya hivyo kwa muda wa hizi siku tatu tukufu zinazoitwa ayamu tashriq, kama ambavyo ni sunna kufanya hiyo ibada ya kuchinja kwenye hizi siku zote. Leo ndo siku ya Eid, kwa hiyo kuna siku tatu zinazofuata zinaitwa ayamu tashriq, zinashirikiana na siku ya leo. Ni siku za kumuhimidia na kumtukuza, kumtaja, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiondoka hapa, kwa wale ambao wameweka hiyo nadhiri ya kwamba watafanya ibada hiyo, Allah kasema waliufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq. Kwa waliokomaka wanachinja wale wanyama walionadhiria kuwachinja, alafu wanakwenda wanafanya tawafu kwenye nyumba kongwe iliyojaliwa kwa ajili ya ibada. Hapa sisi tunachinja, hatufanyi tawafu kwa sababu hatujaenda Maka, lakini tunamsabihi, tunamkabiri Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta tahlili kwa wingi.